Fanyeni maandalizi kwa ajili ya makaburi yenu, yaandaeni makaburi yenu, fanyeni maandalizi kwa ajili ya makaburi yenu. Ndugu zangu Waislamu, ama kwa hakika hii ni mada kubwa na ni mada nzito, kwani kaburi ndiyo nyumba ya lazima ya kila mmoja hataipata. Hii siyo ndoto za alinacha, hii ni ndoto ambazo kila mmoja wetu ana hakika ya kutimia kwake. Wenzetu waliotangulia tumewaona, na sisi tunaofuata nyuma, ndugu zangu Waislamu, kuna siku tutalazwa katika viwanja vya makaburi. Ndugu zangu Waislamu, baada ya maiti kufariki, baada ya maiti kufa, akavishwa sanda yake, akatiwa ndani ya jeneza lake kwa ajili ya kwenda kuzikwa. Wakati jeneza inatolewa katika nyumba yake inapelekwa makaburini, maiti aliyokuwa ndani ya jeneza, ndugu zangu Waislamu, hutoa hutuba kubwa na hutuba nzito. Laiti wangalisikia wanadamu na majini, basi wote wangalianguka na kufa pale pale. Maiti yule nini anasema kuwaambia ndugu zake na jamaa zake? Anasema, ya ahli, ya auladi, ya man akhadhtum amwalana wasakantum diyarana walabastum siyabana la talabanna bikum dunya kama laibat bina. Maiti aliyokuwa katika jeneza, ndugu Waislamu, anatoa wasia uliokuwa mkubwa kwa watu. Anaambia, enyi ndugu zangu, enyi watoto wangu, enyi jamaa zangu, enyi marafiki zangu, enyi mtaokaa katika majumba yetu, enyi mtakaorithi mali zetu, enyi mtakaooa wake zetu, jamani, dunia isije ikawachezea, dunia isije ikawadanganya kama vile ambavyo ilivyotudanganya sisi. Ndipo inachukuliwa jeneza yake na kuwekwa katika mabega ya watu na kupelekwa makaburini. Mwanawachuoni mmoja anasema, kullu ibnu untha, kila aliyezaliwa na mwanamke, wa in talat salamatuhu yawman ala alat hafbai mahmulu fa idha hamalta yawman janazata fa'lam bi annaka min ba'diha mahmulu. Anasema kila aliyezaliwa na mwanamke, kila aliyezaliwa na mwanamke, hata kama ataishi miaka 1000 au miaka 2000, lazima atambue kuna siku atabebwa katika kichombo cha ajabu, atabebwa katika usafiri wa ajabu. Basi siku, ndugu yangu Muislamu, ukiweka jeneza la ndugu yako Muislamu katika mabega yako na kumpeleka makaburini, kaa ukifahamu baada yake yeye ni wewe unayefuatia. Ndugu zangu Waislamu, jeneza ndiyo gari ambayo kila mmoja wetu ataipanda, na kwa bahati nzuri katika misikiti yetu tuna majeneza na tunayaweka pahala ambapo kila mmoja wetu analiona. Sasa kila unapoliona jeneza, kuna maneno huitoa na kumwambia mtu anayelitazama jeneza. Nini jeneza linasema? Jeneza linakwambia kila siku, ndugu Muislamu, kila unapoliona jeneza huwa lina maneno linakwambia.